Kutoa tamko rasmi kwamba tarehe 9 mwezi huu, mwezi ujao wa Disemba 2019, kilele ya maadhimisho ya siku ya uhuru, miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika na miaka 57 ya Jamhuri, imeamuliwa ifanyike mkoa wa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Kubwa ndugu zangu ni kwamba hili ni tukio la kihistoria. Kama mnavyojua, tokea tumepata uhuru, tukio hili limewahi kufanyika mara moja tu nje ya Dar es Salaam mwaka juzi kwenye pale Dodoma. Alafu na mwaka huu sasa, Mungu akitujalia, tarehe 9 hiyo mwezi wa Disemba, manake mwezi ujao 2019, litafanyika mkoa wa Mwanza. Kauli mbiu ni miaka 58 ya uhuru na miaka 57 ya Jamhuri, uzalendo, uwajibikaji na ubunifu ni msingi wa ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Miongoni mwa wanaotarajiwa, kwanza, Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, ndiyo atakaye kuwa mgeni rasmi atakayetuongoza. Lakini anategemewa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwepo. Tunamtegemea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa awepo. Rais wa Serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Ali Mohamed Shein atakuwepo. Tunategemea viongozi wastaafu, marais na mawaziri wakuu kuwa kati ya waalikwa kwenye tukio hilo. Mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, mabalozi, wawakilishi wa nchi mbalimbali walioko nchini na ambao wako nchini. Vile vile tunategemea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali wa kisiasa, wa kijamii, wa kidini kuwepo kwenye tukio hili. Lakini vile vile tuombe, kama ambavyo nimeshawahi kutoa tamko, wafanya biashara na wadau wengine kwenye mkoa wa Mwanza kama eneo la tukio, haswa kwenye jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela, basi tutumie fursa hii kuendelea kuwa wakarimu, kuhudumia wateja, lakini kwenye mahoteli tuweze kutoa huduma stahiki na kutoa picha chanya kwa mkoa wetu ambao tumepewa heshima hii kubwa ya kipekee. Lakini vile vile tungeomba tushirikiane wananchi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, katika kudumisha ulinzi na usalama ulioko ndani ya mkoa wetu. Mkoa wetu ni salama, ni shwari, lakini sasa kutakuwa na wingu na ongezeko kubwa la watu kwenye wakati huu kama ambavyo tayari mmeshaona. Kwa hiyo wote tushirikiane. Nchi yetu na sera yetu ya ulinzi na usalama inasema jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi mzalendo Mtanzania. Kwa hiyo si la vyombo tu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ningeomba wote kwa pamoja tushirikiane. Vyombo vyetu viko timamu, lakini vinategemea ushiriki wa kila mwananchi katika hili. Lakini la nne vile vile ambao ningependa kulisisitizia ni kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi na unadhifu. Ongezeko la watu, lakini mji wetu umekuwa safi, lakini ingekuwa vyema, si kwamba nasema sisi hatuna usafi au unadhifu, lakini ni utamaduni wetu tu. Kunapotokea sherehe kwenye nyumba, usafi unaongezwa kidogo. Kunapotokea tukio kubwa la heshima, basi tunasema tunajipanga vizuri zaidi kwenda na heshima ya tukio husika. Kwa hiyo mimi ningeomba wadau wote, wananchi na kila mmoja wetu basi ajitoe, ashiriki na achangie katika kufanikisha tukio hili.